Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Zuhura Othman Soud almaarufu kama ZUCHU. Kupitia Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA, kwanza nianze kwa kuwashukuru walezi wetu kwa kuniita jana na kufanya kikao na mimi cha kunipa maelekezo na mwongozo sahihi ya jinsi ya kufanya sanaa yangu bila kukiuka tamaduni na desturi zetu za Kitanzania. Hivyo basi, kutokana na sintofahamu iliyojitokeza siku ya tarehe 24 kwenye show yangu ya Zanzibar pale Kendwa, niombe radhi kwa jamii kama kuna sintofahamu yoyote imejitokeza na kama kuna mtu yoyote ama mlengwa yoyote imemkera. Lengo lilikuwa ni kuburudisha na sio kupotosha maana. Niombe radhi tena kwa walezi wangu wa Baraza la Sanaa BASATA, maana wao wamekuwa mchango mkubwa wa kutulea sisi na kutuongoza vizuri na kutuelekeza kuto kukiuka maadili yetu. Nashukuru kwa kikao kilichofanyika ikiwa kama kosa la kwanza na kunipa sikio la kujielezea na kujitetea. Nashukuru sana Baraza la Sanaa Tanzania.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, hiyo ulioiona hapo ni video ya Bibie Zuhura, mwanadada ambaye anaimba Bongo Flava hapa Tanzania, na amekuwa akifanya vizuri sana kwa muda mrefu akiwa chini ya usimamizi wa lebo ya WCB. Umeona bwana, sasa ZUCHU bwana amezungumza kidogo, ameweka mambo wazi kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea kwa ujumla. Umeona bwana, lakini pia vile vile ameelezea mambo mengi sana mazito. Ameomba radhi kwa kitu ambacho kilitokea pale Kendwa Zanzibar, na of course kama tunavyofahamu ni kwamba hukumu ambayo ZUCHU ameipata ni amefungiwa kwa muda wa miezi 6, haruhusiwi kujihusisha na shughuli zozote zile za kimziki huko Zanzibar. Umeona bwana, ni kwamba it's official kwamba ZUCHU bwana amefungiwa miezi 6 kuto kujihusisha na shughuli zozote zile za kimziki huko Zanzibar. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, lakini pia vile vile ni kwamba jambo hili bwana limekuja na mijadala mingi sana. Kusema ule ukweli ni kwamba mijadala imekuwa ni mingi mingi mno kuhusiana na hili swala, na wadau bwana wamekuwa wakilizungumzia hii issue. Imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana. Kuna watu wanakuambia kwamba japokuwa BABALEVO amekuwa akimtetea sana ZUCHU, na kuna mpaka hapo nimekuwekea sauti umesikia kwamba BABALEVO akiwa mpaka wanapigana na MWIJAKU, sababu ni hii hii. Umeona bwana, sababu ni hii hii kwamba MWIJAKU anasema kwamba ZUCHU amefanya makosa, anatakiwa afungiwe pia na huku Tanzania, upande wa Tanzania bara yani. Lakini wadau wanakuambia kwamba alipofungiwa Zanzibar kwa sababu kosa alilifanya Zanzibar, basi huko huko hukumu yake inatosha. Lakini wadau wanakuambia kwamba hukumu imwandame mpaka huku kama the way ambapo MWIJAKU anafaa anasema, na ikampelekea BABALEVO kukasirika na kuanza kupigana naye wakati anafanya interview. Umeona bwana. Lakini pia vile vile kuna ushahidi hapo umekuja kujitokeza kwamba kwa kitu ambacho amekifanya ZUCHU kiukweli alikuwa ana makosa, na watu hapa wameweka mpaka vifungu vya kanuni za Baraza la Sanaa, ambapo kama vile kuna kanuni ya 29 wanakuambia kwamba shughuli zote za sanaa zikiwa zinafanyika kwa kuzingatia sheria ya hakimiliki na haki shirikishi. Kuna kifungu kingine hapa namba 31 amesema kwamba bwana, chama, kikundi, asasi au mtu yoyote yule anayebainika kuvunja au kukiuka kifungu chochote cha kanuni hizi anaweza kuchukuliwa hatua zifuatazo: kutozwa faini ya shilingi 50,000, kufutiwa usajili, kusimamishwa kuendesha shughuli za kisanaa, kuzuiwa kujihusisha na kazi za sanaa kwa kipindi kisichopungua miezi 6, kuzuiwa kujishughulisha na kazi ya sanaa maisha, yani hiyo moja kwa moja, kwa kubainika kujihusisha na vitendo vya kupokea au kutoa rushwa. Adhabu zilizotajwa katika kanuni ya 31(1) zinaweza kutolewa moja moja au kwa pamoja kulingana na uzito wa kosa. Kutakuwepo na ada mbalimbali kwa huduma zitakazotolewa kwa BASATA na Baraza la Sanaa la Taifa, yani na ngazi zake kama zilivyoorodheshwa katika jedwali lililomo katika kanuni hizo. Baraza kwa kibali cha waziri inaweza kurekebisha kanuni hizi kama itakavyoonekana inafaa. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo katika hukumu humu, of course hii msanii akikiuka vifungu vya maelekezo au kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, basi of course kuna hiyo hukumu ya kufungiwa miezi 6, na ndo hiyo iliyomshughulikia Zuchu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna wadau wanakuambia kwamba bwana, masaa kadhaa yaliyopita baada ya taarifa za kufungiwa kwa Zuchu huko Zanzibar kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi yao wakitoa taarifa hiyo kuwa kusema kwamba Zuchu ameonewa. Nimefuatilia, kuna watu hapa wamefuatilia kiundani hii issue na wamegundua kwamba ni kweli kabisa Zuchu amekosea, kwa maana taarifa zinasema kwamba Zuchu ana kawaida ya kufanya show bila kuwa na kibali na hana usajili kutoka kwenye Baraza la Sanaa la Zanzibar. Mbali na kutokuwa na kibali, msanii huyo ametumia lugha yenye uvunjifu wa maadili na huenda kutokuwa na kibali ndiyo kumepelekea kufanya makosa hayo, maana kibali kinakuwa na maelezo yaliyojitosheleza nini ufanye na nini usifanye. Kanuni ya Baraza la Sanaa, msanii atakaposhindwa kufuata utaratibu na kuwa na mjumuiko wa makosa zaidi ya moja, anafungiwa kuto kujishughulisha na kazi ya sanaa kwa muda usiopungua miezi 6 na faini isiyopungua 50,000. Zuchu alistahili hii adhabu, na ukizingatia mji wa Zanzibar ni mji wenye sheria kali sana. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kuhusiana na habari za Zuchu kuja kuomba msamaha, kuna page zimeripoti. Kwa mfano hapa kuna page imesema kwamba bwana Zuchu ametoa shukrani kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na amejutia kosa lake lililotokea Februari 24 mwaka huu, wakati wa tukio la Full Moon Kendwa huko mkoa wa Kaskazini Unguja. Inadaiwa kuwa alitoa matamshi ya kuonyesha ishara ambazo zilichukuliwa kuwa ni kinyume na maadili. Peji nyingine amesema bwana Zuchu ameomba radhi tena wa Tanzania muda huu. Kuna peji hapa ya Zuchu mwenyewe ameandika hapa chini kwamba kuomba radhi, afu akawatagi pale BASATA Tanzania. Umeona bwana. Haya, kuhusiana na issue ya BABALEVO na MWIJAKU kupigana kisa hii issue ya Zuchu ni kwamba MWIJAKU yeye bwana ameonyesha kufurahishwa na hukumu ambayo Zuchu amepewa, lakini pia vile vile anataka hukumu hiyo hiyo i take place huku Tanzania bara. Lakini BABALEVO yeye hajafurahishwa na hilo na amekuwa akimtetea Zuchu kwa muda mrefu, na BABALEVO mpaka wamefikia hatua ya kushikana mashati na MWIJAKU. Sasa hapa kuna page amekuja ameandika kwamba bwana MWIJAKU ameonyesha kufurahishwa na kitendo cha msanii Zuchu kufungiwa kufanya kazi za muziki kule Zanzibar. Lakini BABALEVO amekasirishwa na kitendo cha MWIJAKU kushabikia Zuchu kufungiwa. Wewe uko upande gani? Wadau wamekuja kuweka hapa maoni yao. Umeona bwana, hapa kuna comment hapa zimejitokeza nyingi sana. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Irene 8127 anasema bwana, kiukweli MWIJAKU yuko sahihi. Huyu hapa anaitwa Cynthia Attorneys amesema kwamba bwana MWIJAKU katika hili nakubaliana na wewe. Kwa mtu hapa anaitwa Mwaramigeza anasema kwamba bwana, ila wasanii mnatuvunjia heshima sana, watoto wetu leo wana watoto wetu, yani mwanangu anakuja huko anaimba anaonyesha vitu visivyoeleweka kweli. Okay, umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Unaambiwa kwamba MWIJAKU yeye amesema kwamba hivi vitendo vya wasanii kuimba lugha ambazo hazi make sense, lugha fulani hivi ambazo zinaashiria matusi, ni kitu ambacho kinaharibu sana vizazi, yani kinaharibu generation zijazo za watoto, yani maana watoto wanawakubali sana wasanii na wanafuatilia sana hizi nyimbo, wanakariri hizi nyimbo kuliko hata zile principles za physics huko shuleni. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa vitu kama hivi vinakuja kukosti sana vizazi na vizazi huko baadaye kwa sababu ya hizi nyimbo. Umeona bwana. Haya, kuna mtu hapa amesema bwana, upande wa MWIJAKU amesema kwamba upande wa MWIJAKU sanaa si umalaya, waache kufanya wasanii wote waonekane kama vile waasherati kama yeye. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, mimi naungana 100% na MWIJAKU. Kuna mtu hapa anaitwa Jacqueline Charles amekuja kuuliza kwani Zuchu amefanyeje? Huyu hapa anaitwa Abela Dorothy amesema, amekuja amecomment, amesema, ameuliza, amesema kwamba MWIJAKU anasahau kwamba alivyomdhalilisha yule dada na anasema kwamba ana mtoto wa kike, kwani yule aliyemdhalilisha alikuwa ni mtoto wa, sio mtoto wa kike? Kwa mtu mwingine anasema bwana MWIJAKU ana kichwa kirefu kama pasi ya mkaa. Huyu anaitwa Jadu wa Bongo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja na yeye pia amecomment hapa amesema kwamba bwana jamii jamani, ila ndio washapata hela hapo, Wakaongeze magorofa mengine. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli pipa na mfuniko vimekutana. Kuna mtu hapa anaitwa Enoki 3484 amesema kwamba kiukweli MWIJAKU yuko sahihi. Huyu hapa anaitwa Legeza Mzengwa anasema kwamba bwana, niko pamoja na MWIJAKU katika hili na napenda sana BASATA nao pia wamfungie pia vile vile, maana hana nidhamu. Wadau bwana wana dogo, nakwambia kwamba kwenye hii issue wanaungana na MWIJAKU, lakini pia vile vile BASATA wamfungie MWIJAKU, hana nidhamu. Mambo hayo. Kwa watu wanashambulia kote kote. Okay, kuna mwingine anasema kwamba bwana MWIJAKU yuko sahihi, huyu anaitwa Zamda Hemed. Kwa mtu hapa anaitwa Wahida amekuja amesema kwamba BABALEVO kweli chawa, anatetea ugali wake kwa bosi, hana lolote, anaona kabisa kweli binti amekosea, lakini hana jinsi, inabidi amtetee. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwani ZUCHU ndo leo mara ya kwanza kuimba matusi? Walitakiwa wamfungie kitambo. Kwa mtu mwingine bwana MWIJAKU yuko kazini, naona kabisa mie amekaa pale anasubiria pesa zake. Kwa mtu mwingine bwana MWIJAKU yuko sahihi, wanaitwa Julie 697. Umeona bwana, so hizo ni comment za wadau. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.